Kama kuna kosa kubwa ambalo nimewahi kulifanya kwenye matangazo ya Facebook pamoja na Instagram ni kutegemea boost post kama njia yangu ya kuendelea kufanya matangazo ya kulipia kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. I remember back in the days nilikuwa nategemea sana boost post kama njia yangu ambayo inaweza ikanipa matokeo mazuri, lakini tangu nilipojifunza kutumia Facebook Ads Manager ni kitu ambacho kimebadilisha sana the way ambavyo nafanya matangazo yangu, lakini pia the way ambavyo nasimamia matangazo ya watu wengine na wanapata matokeo mazuri, the way ambavyo na train wengine na wanapata matokeo ambayo yako vizuri sana kuliko njia ambayo tulikuwa tunazitumia za kutumia boost post kama njia yetu ya kuweza kufanya matangazo ya kulipia kwenye Facebook pamoja na Instagram. Boost post ni njia ambayo hainipi uhuru mimi wa kufanya matangazo yangu na nikaweza kuwa direct Facebook na Instagram ni wapi ambapo kuna wateja wangu na ni akina nani ambao sitaki wayaone matangazo yangu. Kiufupi ni kwamba ni njia ambayo hainipi mimi ule uhuru wa kutengeneza kitu ambacho nakitaka from the scratch. Badala yake nawachia kazi kubwa sana Facebook na Instagram ndio waamue sasa tangazo walipeleke kwa nani na nani alione tangazo na nani asilione tangazo. Wakati kwenye Meta Ads Manager mimi ndo na uwezo wa kutengeneza kitu ambacho na wa direct Instagram sasa kwamba mimi nataka wateja hawa, sitaki hawa watu wakutane na matangazo yangu, na wala sitaki watu wa sampuli kama hii waweze kuyaona kabisa matangazo yangu. Manake ni kwamba mimi ndo nakuwa na uhuru wa kuamua kitu ambacho nakitaka kwenye matangazo. Instagram na Facebook wananifuata sasa kwa ajili ya kunipa matokeo ambayo nayataka mimi. Tofauti na kwenye kuboost, wewe ndio unawafuata Instagram, wanakuwa wanakupeleka kwa watu ambao wanahisi wanaweza wakachukua hiyo bidhaa yako, lakini mimi kwenye Ads Manager mimi ndo na wadirect Instagram waende wapi na wakapate wateja wengi. Kwa maana hiyo ni kwamba hata wewe leo hii kabla hujachelewa sana, acha kutumia boost post, jifunze kutumia Meta Ads Manager ili uweze kupata matokeo ambayo yako vizuri zaidi kwenye matangazo yako.